Na kila wakati huwa wana renew mambo yenye inatendekanga kule. Na mchawi lazima tu mchawi unapenda mahali ama unapenda katika madhabahu yake, kuna kila ambacho atakwambia tu weka hapa, hata umpe yangu wa mkono anasemanga rusha mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kupitia kwa sacrifice siwezi nikakwambia atitoa pesa fulani. Ah ah. Mimi nakwambianga nini? Kristo amekuwezesha. Na wewe mwenyewe unaona tu hii sacrifice itapikana na madhabahu ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pia wanaonanga kila kitu inatendeka. Hata kama umetoa sacrifice, mchawi anaonanga tu. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Praxis, wapi kitambaa yako? Nani mwingine? Kwani nyinyi mlipea Jerry ni uongozi na mimi sijuangi? Wewe ni kiongozi wa nini Jerry? Eh? Okwaya. Na mchai niambia. Eh. Sijai jua. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko mbali achana. Ujitakase tu ndani ya moyo wako. Ujitakase tu ndani ya moyo wako. Kuliko nitembee kwa nyinyi nyote nikikusa kila mmoja, haya maji bora tu yakufikie, na neema ya Yesu itafanya kazi ndani mwako. Mwambie Mungu, huenda Baba, katika kazi hii nilipochaguliwa, kuna mtu amekuwa tukipishana na yeye. Kwangu mimi namwachilia na hii safari niende naye kwa amani. Huenda nikawa hapa, huenda nikatoka nikaenda kwingine na nikawa kiongozi. Baba, unipe neema iniongoze popote niendapo, iniongoze. Anayepika kibali ulichonipa ndani mwangu vita, Yesu, naomba unisaidie na unikumbuke siku zote. Roho ya uchungu ndani mwangu Baba, naomba uniondolee jinsi ulivyoondolea Ezekieli, ukamuumbia moyo ya nyama, ukamwondolea moyo wa jiwe. Natumia maji haya kwa sababu maji ni upako wa Roho Mtakatifu. Mvua inaponyesha huleta baraka, huzaa baraka. Mvua hunyesha kila mahali, huenda Amerika, Saudi Arabia, Sudani, hata hapa Tanzania, Uganda, mvua inanyesha kila mahali popote. Ndiposa natumia maji haya yanapokufikia popote utakapoenda ama utakapoingia. Neema ya Roho Mtakatifu itakuongoza na itakutetea, utakubalika. Kwa ajili ya uongozi wake Mungu, neema ya Kristo aliye hai itakupepa, hata kikazi itakupepa. Usiye na kazi, asiye na kazi, Mungu atakupa connection, utapokea kwa neema yake. Utakaponenda kutafuta kazi hii, utakubalika na Roho Mtakatifu. Unayekuwa ambaye unafanya kazi, huenda mambo yako haifanyiki vile unavyotaka. Kupitia kwa neema hii, Kristo atakupa ufahamu, atakufungua zaidi na zaidi. Bwana Yesu Kristo uliye hai, ninakushukuru, wewe ni Mungu. Jinsi Bwana Yesu Kristo uliye hai, uliteua watumishi wako, uliwanenea baraka, ulitamka baraka. Baba, nami katika maji haya nayatamkia ushindi wa Roho Mtakatifu. Haya maji Bwana Yesu nayabariki na kuyatakasa tena kwa mafuta yako matakatifu, kwa mafuta yako matakatifu ulimnyunyizia Sauli, Yakobo, Gideoni, Isaka wote, Ibrahimu, Bwana Yesu Kristo hai. Baba, walipokea mafuta yako, walipokea neema mpya kupitia kwa haya maji. Bwana Yesu, upatilishi kila viungo ndani ya watoto wako. Mfalme Yesu, ufunje kila roho za kisa, ufunje kila roho za mateni, ufunje kila roho za kutokuelewana na watu, ufunje kila roho za mateni, ufunje kila roho za kutokuelewana na watu. Baba, wakubalike na watoto wako. Maji haya nayatakasa mbele yako Mfalme Yesu, kwa maana wewe ni Mungu, kwa maana unastahili siku zote. Asante Rabi, kwa maana unatenda, kwa maana unainua, kwa maana unafungua, kwa maana unaokoa katika jina la Yesu Kristo. Ee Yesu, wewe ni mwaminifu siku zote. Natakasa maji haya kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu wa Nazareti, naomba na kukushukuru. Amen. Maandiko ya Baba inasema hivi: sasa zaidi ya hayo utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweka juu yao wawe wakuu na maelfu na wakuu wa mamia na wakuu wa hamsini hamsini na wakuu wa kumi kumi. Bwana Yesu Kristo li hai. Haya mamlaka Bwana Yesu sasa wayapokee kwa neema yako. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hata katika vipawa zao wakang'aa kwa jina la Yesu. Wakang'aa kwa jina la Yesu. Wakang'ae kwa jina la Yesu. Mafuta ya neema itwae ndani mwao. Pokee upako mpya, wapokee neema mpya katika jina la Yesu. Pokee neema mpya katika jina la Yesu. Kila nguvu iliyowazuia, mamlaka iliyowazuia, Baba, watapenya katika jina la Yesu Kristo. Watapenya katika jina la Yesu Kristo. Watapenya katika jina la Yesu Kristo. Vipawa zao zing'ae, unabii utembee ndani mwao. In the name of Jesus. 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 Wapokee mbegu mpya, mambo mapya inene ndani mwao. In the name of Jesus. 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 Waliokamatwa waachiliwe leo hii katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wanene sasa, wapokelewa Bwana Yesu kwa neema yako. Neema yako inene ishara, neema yako inene ndani mwao, neema yako itabiri ndani mwao katika jina la Yesu, itanena ndani mwao, walipuke katika kimaombi, kwenye wanaenda waombe wapate neema, kwenye wanaenda wapate afya, kwenye wanaenda wapokee neema mpya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema ya upako, upako na mamlaka, upako na mamlaka, unene juu yao, unene juu yao, upako na mamlaka, upako na mamlaka, unene juu yao, unene juu yao. Wenye wanapenya wapenye sasa, wapenye sasa katika jina la Yesu, wapenye sasa, wapenye sasa katika jina la Yesu, wapenye sasa, wapenye sasa, walipuke, walipuke, Walipoke, walipoke hiyo neema, ilipoke ndani mwao, ilipoke ndani mwao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Katika maombi mahali kuna uzito, wanapoita Yesu, upenyo wa Roho, upenyo wa Roho unene ndani mwao, unene ndani mwao, unabii unene ndani mwao, unabii unene ndani mwao, wapokeze neema mpya, neema mpya, mamlaka mapya, uwepo mpya, mamlaka mapya, uwepo mpya, mamlaka mapya penye watakanyaka, hiyo neema itafanya kazi, itafanya kazi ndani mwao. Watazuliwa na watu tena, hawatazuliwa na vikosi tena, hawatazuliwa na wachawi. Umewapa uwezo na mamlaka. Ulimwambia Musa, utaongoza na wataongoza, wataongoza kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Oh! Raikantarabosaka. Lopakantarabosika. In the mighty name of Jesus. Lokanda, ribakandarabosia. In the mighty name of Jesus. Asante Bwana Yesu, asante kwa kukubali, asante kwa kuwaitikia katika wepo hii. Watoto wako wanene, watoto wako wainuliwe. Asante Mtakatifu, neema na mamlaka ikaa ndani ya mioyo yao, wape uzima, wape ushindi kwenye watakanyaka popote, wakiwa ndani ya maombi watashinda vita. Asante Mtakatifu, kwa maana wewe ni Mungu. Kwa jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naomba na kuwabariki wote. Amen. Asante Yesu.